Shirikisho la Kimataifa la Magonjwa Yasiyo ya Kuambukiza kwa kushirikiana na nchi za Falme za Kiarabu wameitunuku tuzo ya kimataifa Shirikisho la Magonjwa Yasiyo ya Kuambukiza TNCDA. Tuzo hiyo imetolewa baada ya shirikisho hilo kufanya vizuri katika utekelezaji wa sera za mapambano dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kupitia taasisi za kiraia. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari, mwenyekiti wa shirikisho hilo Dr. Tatizo wa Anne amesema tuzo hiyo imetolewa baada ya kuwekwa mfumo mzuri wa uelimishaji wa jamii. Kaimu mkurugenzi msaidizi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto anayeshughulikia magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, Dr. Sarah Maongezi ametoa pongezi kwa taasisi changa ya waandishi wa habari wanaopambana na magonjwa hayo kwa kufanikisha upatikanaji wa tuzo hiyo baada ya kutoa elimu kwa umma.
Kwa hiyo sisi kama Tanzania kupitia TANCDA tuliweza kupata ile tuzo ambayo ni ya elimu kwa jamii juu ya ufahamu juu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na hii imetokana na waandishi wa habari kutusaidia kutoa hii elimu katika jamii. Kwa hiyo pongezi nyingi sana ziwafikieni, na kwa kweli tutakuwa hatuna fadhili, tutakuwa na wingi wa fadhili kama hatutasema kwamba tuzo hii si ya kwetu, tuzo hii ni ya watu wote.
Mwenyekiti msaidizi wa taasisi hiyo Dr. Andrew Swai amesema ni vema taasisi changa ya waandishi wa habari kuandaa takwimu wa taarifa zinazohusu magonjwa yasiyo kuambukiza hasa vijijini na ikue kutoka mikoa 10 mpaka Tanzania nzima.
Tunataka na vijijini kule wafike, na kama alivyozungumza mgeni rasmi ya kuwa tunahitaji tuende na vijijini vile vile. Association yetu ikue. TANCDA sasa hivi iko mikoa 10, kanda ya Ziwa na kanda ya Kaskazini. Kanda nyingine zote bado hatujafika. Kwa hiyo TANCDA na hii forum tunatakiwa tu expand tufike huko tuweze kuwafikia watu wote Tanzania yote nzima. Lakini ya pili, tunataka zile messages tunazopeleka, ule ujumbe tuufanye iwe ni ya kuwa utawafanya wale watu waweze kubadilika. Nyinyi mnajua zaidi namna ya kuremba zile messages, ziwe ni messages za namna gani za kumfanya mtu ashtuke na aanze kuchukua hatua.